Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sasa hivi Rayvanny ametangaza collab mpya na mwanadada na kwa jina la Nora Fatehi. Nora Fatehi ni msanii ambaye ni international, au sio? Na alishaifanya kazi na Rayvanny hapo kabla, na tunaona hivi karibuni wametangaza kolabo yao ambayo kwa namna moja ama nyingine itakuja, wanasema wenyewe kabisa, wasanii wamesema kwamba Rayvanny pamoja na Nora wanasema kwamba hii ni Summer Anthem. Summer Anthem akimaanisha kwamba ni ngoma ambayo itakuja kuwa ni nyimbo ya kiangazi, labda ulikuwa hujaelewa hivyo. Ehe, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine wanataka kuja kufanya kitu kikubwa wakishirikiana na mwanadada na kwa jina la Shreya Ghoshal kutokea kule India. Sasa hawa tayari washaifanya kazi na hata ukifuatilia kupitia mtandao wa YouTube miaka 5 iliyopita walishafanya kazi kama Pepeta, Pepeta ambayo Rayvanny alishirikiana na Nora Fatehi, na kiukweli tunaona washafanya kazi, lakini pia waliweza kufikisha viewers milioni 91 ndani ya miaka 5, au sio? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine washa kufanya kazi pamoja, lakini pia tunaona mwanadada huyu ashafanya kazi pia na Jason Derulo, pia ashafanya kazi na, au sio, na Rayvanny pia, au sio? Lakini pia tunaona mwanadada huyu inaonekana anamkubali tena, yani anamtaka tena Rayvanny katika kolabo hii mpya, au sio? Anamtaka tena Rayvanny katika kolabo hii mpya. Sasa maneno sio mengi sana, kutokana na wawili hao tayari washafanya kazi miaka 5 iliyopita, na tunaona ya mwanadada huyu kufanya kazi na Rayvanny imekuwa ni baraka sana kwake. Amemisi kufanya kazi au kuongeza ladha mpya katika karia yake ya muziki. Sasa mashabiki mfano kama Abikubanga maana amemshutumu Rayvanny kwamba je, hana ngoma nyingine? Hana ngoma nyingine au sio? Inakuwaje ana ngoma nyingine mpaka afanye kazi na mwanadada huyu? Kwa sababu tunaona kiukweli inaonekana kabisa kwamba ngoma hii bwana mpya kwamba haina maajabu, tayari wakishafanya kazi, lakini pia washaendaga kufanya pia tour kule Dubai. Expo ilikuwa ni Expo 2020, yani Expo 2020 kule Dubai, ambapo walishafanya kazi pamoja, walisha perform pamoja, lakini pia ukiangalia vizuri wameshafanya mambo mengi sana. Ile ngoma ya Pepeta ilikuwa kali sana, tukiangalia katika upande wa music video teaser ya 2019 ambapo hiyo Pepeta iliweza kufikisha views milioni 6.8. Kwa hiyo ni watu ambao wanafahamiana vizuri, lakini pia wanaelewana vizuri. Though tunaona challenge ni kibao sana. Challenge ni kibao na exclusive za music hii zilienda viral sana, na tunaona kwa sasa hivi wanakuja kufanya kitu kingine. Lakini sasa wanauliza swali, je, Rayvanny hana nyimbo nyingine zaidi ya Mama Tetema? Kumbuka hawakuwahi kufanya kazi ya Mama Tetema, bali ile Tetema aliyofanya kazi na Diamond Platnumz, au sio? Na ndio maana kuna shabiki mmoja akasema kwamba mbona kama hawa washawahi kufanya kazi hawa anazungumzia ni ipi? Kwa sababu tunaona Diamond alishafanya kazi na Rayvanny Tetema miaka 6 iliyopita, maana yake 2019. Umeona 2019 2020 ndio akafanya kazi ya Pepeta na Nora Fatehi. Kwa hiyo sasa hivi nyimbo hii ni mpya, sio remix, ni nyimbo mpya ambapo inaenda kwa jina la O Mama Tetema. O Mama Tetema ni kitu tofauti kabisa, na ukiangalia kwa viewers ya Tetema yenyewe ambayo Rayvanny imefanya kazi na Diamond ina viewers milioni 93. Ehe, huku ya kwake Rayvanny pamoja na huyu mwanadada Nora Fatehi ikiwa na viewers milioni 91. Kwa sasa hivi wanataka kuja kufanya kazi au sio, kufanya kazi mpya, na hii itakuwa ni ngoma kali sana, lakini pia itakuja kuleta ladha tofauti, kwa sababu humo kutakuwa na ladha ya Kihindi na vitu kama hivyo, au sio? Lakini pia wasiofahamu ni kwamba Rayvanny bana, huyu mwanadada wanaelewana sana, na kiukweli kupitia kolabo hili iliweza kumfungulia milango mikubwa sana. Rayvanny aliweza kupata deal kibao, kupata pesa za kutosha, lakini pia iliweza kumuinua sana katika career yake ya muziki, lakini pia tunaona kuna namna moja ama nyingine waliitwa hadi Dubai kwa ajili ya kuweza kufanya show. Kwa hiyo na imani kupitia hii ngoma ya Oma Matetema itakuja kufanya kazi. Kwa hiyo ndo hivyo, Abikubanga amejibiwa kwa staili hiyo kwa sababu kwa namna moja ama nyingine anaweza kujiuliza kwa nini au hana ngoma nyingine, hana ngoma nyingine zaidi ya Mama Tetema. Of course ni mambo tu ya mitandao, kwa sababu ukiangalia kwa namna moja ama nyingine ngoma ziko nyingi sana. Ngoma ziko nyingi sana, lakini pia tunaona endapo itafanikiwa hili dili na tunaona tarehe 9, ni maana yake kesho, ni kesho kutwa, ngoma hii itakuwa released kabisa, na tunaona ngoma hii itaenda kubamba ile mbaya. Sasa basi, ukiachilia mbali na hayo yote, ninakusomea maoni ya mashabiki ambao wamejitokeza katika page ya Rayvanny wakizungumzia, kwa sababu hii ngoma itakuwa launched na T-Series, channel yao kubwa sana kule India, na wataweza kurelease hii ngoma, na tunaona hey, Rayvanny akaandika "First look our next summer banger Oma Tetema", alafu aliandika "releasing on 9th August". Vishal Mishra, Bosco Matis, hao ndo wadhamini nadhani kitu kama hicho. T-Series, ngoma hii itakuwa pale T-Series. Kwa hapa Rayvanny atapewa pesa zake za kutosha. Baada ya hapo ngoma hiyo itaachiwa katika chaneli kubwa ya T-Series. T-Series bana, manake wameweza kuzungumzia swala hili na amepostiwa huko kwa sababu ukizingatia kama uko ufahamu ni chaneli ya pili duniani kuongoza kwa subscribers ukiachilia mbali na Mr Beast. Wenyewe kupitia page yao ya Instagram bana wakaandika kwamba "The beat you have been waiting for arrives on August 9th 5 p.m." au sio? Oma Tetema is almost here, kwa maana yake itapatikana T-Series. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria ngoma kwa hamu kwa muda mrefu, maana yake ngoma hii itakuja kuonekana hivi karibuni. Mmoja akasema "Let's go Nora, umetisha sana." Mwingine akasema kwamba "Shreya, this summer is gonna be lit." Ni sina maneno mengi sana walipe kuzungumza, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.